Yes, asante sana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kuungana na sisi na karibu sana tuzungumze kuhusiana na tetesi za usajili Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa lugha ya Kizungu ni thank you. Neno thank you likitumika hivi sasa hapa nyumbani Tanzania kuwashukuru wachezaji ambao hawatoendelea na klabu zao kwa sababu mbalimbali, aidha kutokana na kiwango, aidha pia kutokana na kumaliza mikataba. Klabu ya Young Africans nayo pia jana ilikuja na thank you nyingine, ikiwa ni thank you ya kwanza kabisa kwa wachezaji wakiachana na winga mwenye spidi Twisila Kisinda, TK Master ambaye amerejea ndani ya klabu yake ya RS Berkane ya pale Morocco. Kumbuka Twisila Kisinda alikuwa ndani ya klabu ya Young Africans kwa mkopo akitokea RS Berkane akisaidia kupata mataji yote ya ndani, lakini pia kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nakumbuka ana medali pia ya kuwa bingwa akisaidia RS Berkane kuwa mabingwa. Twisila Kisinda ni mchezaji mwenye profile kubwa pia barani Afrika, lakini Yanga wameamua kuachana naye. Lakini pia kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea. Kulikuwa kuna kesi pia kati ya kocha Luc Eymael, kocha zamani wa Young Africans, na klabu ya Yanga ikitakiwa nyota huyu kwa maana kocha huyu kulipwa na klabu ya Young Africans fedha ambazo alikuwa anazidai. Ripoti ambazo zimetoka zinaeleza kwamba tayari Yanga wameshamalizana na Luc Eymael na hakuna tena deni katika hili mara baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya kulipana na Young Africans kuilipa klabu kumlipa kocha huyu, Young Africans kumlipa kocha Luc Eymael na kila kitu kikakaa vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swala liko hivyo. Sasa kuhusiana na Twisila Kisinda, mara baada ya kuachana na klabu ya Young Africans, ripoti kutoka pale Kongo zinaeleza kwamba mbadala wa Twisila Kisinda ni nyota winga pia ambaye anacheza TP Mazembe Englebert, ambapo wameshazungumza na Yanga kwa kitambo kirefu na makubaliano yameshafikiwa. Kinachobaki hapa ni Mazembe kutangaza kwamba nyota huyu Philip Kizumbi anakwenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Philipe Kizumbi ni moja kati ya wachezaji bora katika eneo la winga na ripoti zinaeleza kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 kujiunga na klabu ya Young Africans na kwenda kuitumikia klabu ya Yanga kuanzia msimu unaokuja 2023 2024. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Lakini pia tukitoka hapa nyumbani Tanzania, ripoti zinaendelea kuwa nyingi pia za usajili kwa wenzetu kule barani Ulaya ndani ya kikosi cha mashetani wekundu Manchester United. Ripoti inaeleza kwamba United hawana imani sana na golikipa David De Gea ambaye amekuwa kwenye klabu hiyo kwa kitambo kirefu, lakini kiwango chake kimekuwa ni cha kusuasua. Ana kiwango cha kutisha sana, kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana. United wanafikiria kwa karibu kwenda kuhitaji huduma ya golikipa raia wa Uingereza. Namzungumzia Jordan Pickford ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Everton. Inatajwa kwamba golikipa huyu mwenye umri wa miaka 29 atajiunga na klabu ya United kwa sababu United wanamhitaji licha ya kwamba bado ana mkataba na Everton mpaka mwaka 2027, lakini wanahitaji kuleta changamoto nyingine kwenye eneo la golikipa, ndio maana bado hajamuongezea mkataba David De Gea ndani ya kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambavyo inasomeka. Lakini Chelsea msimu uliopita ukuwa msimu mzuri sana kwao, na msimu huu tayari wameshamtambulisha kocha Mauricio Pochettino, na kikubwa ni kwamba hivi sasa wanajikita kwenye swala zima la usajili na kuelekea kwenye ishu kubwa pia ya usajili. Bila shaka klabu ya Chelsea ina mpango wa kuhitaji huduma ya kiungo kutoka International Milan, namzungumzia Nicolo Barella. Hii ni mara baada ya mshambuliaji wa Chelsea ambaye anacheza kwa mkopo International Milan, Romelu Lukaku kusema kwamba bado anatamani kuendelea kucheza International Milan. Kwa Chelsea wanataka wamwache kwa mkataba wa moja kwa moja aitumikie International Milan, lakini pia kwenye dili hilo wampate Nicola Barella ambaye amekuwa na wakati bora sana, raia wa Italy, akionyesha wakati mzuri sana, na msimu huu ukitazama namba zake zinazungumza, mechi ya 52 ametoa asisti 10 akifunga magoli 9, kwa maana msimu uliopita ni rekodi ambazo zinambeba kwa namna moja ama nyingine. Je, International Milan atakubaliana na hili?
Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kwamba una nafasi ya kuwa na sisi kwa kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Wakati huo pia ukiwa umetulia hapo ulipo, kumbuka kwamba kama unafanya kujenga nyumba yako unahitaji vifaa vya ujenzi, misumari, mabati na vitu vingine kama hivyo, basi Yazid Hardware wako wanapatikana, watakupa hiyo huduma. Lakini kama unataka kuipamba nyumba yako iwe katika muonekano nadhifu kweli kweli, chumba, sebule, kwa kuweka vitu vizuri pale ndani, unataka meza mzuri, unataka mashuka mazuri, unataka muonekano mzuri, pazia na nini, basi Mama Sabrina Fashion ni suluhisho na ni jibu la kile ambacho umekuwa wakijiuliza mara kwa mara. Asante sana. Hizi ni tetesi za usajili, tetesi za soka. Nyuma kamera ni Allen Sniper. Enjoy, endelea kuitazama VOT Media.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.